Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana, tunakwenda kujifunza, tunaendelea na somo letu la Sabato. Tunakwenda kuangalia jambo lingine ambalo ni la msingi ambalo wewe mtazamaji wangu unapaswa ulitambue kwamba ibada ya siku ya Jumapili haikuanzishwa na mfalme wa Rumi kama madai ya watu, kama madai ya wajumbe washirika wa mtu mmoja anayeitwa William Miller. Hili ni fundisho leo ulimwengu mzima ndivyo unavyotambua kwamba ibada ya Jumapili ilianzishwa na mfalme wa Rumi anaitwa Konstantini. Tutaangalia Biblia. Je, ni kweli? Kwanza kuna watu walianzisha. Hebu kwanza tukaangalie watu ambao walioanzisha hili fundisho, na leo ulimwenguni kote dunia ndivyo leo inavyoamini kwamba Jumapili ilianzishwa na mfalme wa Rumi Konstantini, ambao ndiyo alama ya mnyama. Maana yake kwamba wote wanaosali siku ya Jumapili, maana yake ile ndiyo alama ya mnyama kwa mahesabu ya mafundisho ya wale watu. Sasa utaweza kuona kwamba Jumapili ndiyo alama ya mnyama, kwamba ile ndiyo 666 kwa mafundisho ya hawa watu, ukisoma vitabu vinavyoitwa Roho ya Unabii. Sasa utaweza kuelewa. Hebu tuone waasisi wa haya mafundisho ni kina nani, kwamba kuna watu wawili walianzisha uongo huo na udanganyifu huo ya kwamba baada ya ibada na pumziko la Jumapili ilianzishwa na kwamba ibada na pumziko la Jumapili ilianzishwa na mfalme Konstantini wa Rumi kwenye karne ya tatu, yaani mwaka wa 340 baada ya Jumapili, kwamba ibada ya Jumapili ni alama ya mnyama. Kwa madai ya hawa watu utaweza kuona watu hao ni Waadventista wafasi wa nabii wa uongo William Miller aliyetabiri kwamba tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844 Yesu Kristo atarejea duniani na itakuwa ni mwisho wa dunia. Mtu huyo William Miller na wajumbe wake alianza kutangaza kuanzia mwaka wa 1831 mpaka mwaka wa 1844, tarehe aliyosema kwamba tarehe aliyoisema ikifika na Yesu hakurudi, hata dalili tu hazikuonekana. Kwa hiyo huyu ni William Miller, ndio mwasisi, ndio founder aliyetabiri habari za ujio wa Yesu kwamba tarehe fulani tarehe fulani Yesu atakuja, na akitumia kitabu cha Danieli majuma yale akitumia kitabu cha Danieli ukianzia ile sura 7, 8. Kwa hiyo sasa uweze kujifunza, utaelewa tu vizuri. Kwenye mwaka wa 1845 mfasi wake wa kike wa Adventista Mrs. Okas au Mama Rachel Raheli akasimama na uongo mwingine na kufunika aibu la Waadventista waliokumbwa na ujumbe wa uongo wa Bwana William Miller. Aliwaambia Waadventista wenzake kwamba Yesu ameacha kuja kutuchukua kwa sababu Waadventista hawaitunzi Sabato ya Jumapili na badala yake wanaitunza Jumapili. Waadventista wakaupokea uongo huo na kuuamini kwamba Yesu Kristo ameacha kuja kwa sababu hawaitunzi Sabato ya Jumamosi. Hiki ukisoma vitabu ndio utapata kitabu cha Roho za Unabii, ndio utaweza kupata hii elimu. Ukisoma kwa mfano kitabu cha Zikikuu, kuna ukurasa mmoja unazungumzia kwamba habari, ukisoma kwenye Ufunuo habari za wale wa juu malaika wanne, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu, ujumbe wa malaika wa nne. Sasa hapa Hawa watu wakapachika huu ujumbe wa malaika, maana yake ni watu ambaye mtu wa kwanza hapa ni nani? Mtu wa kwanza maana yake ule unabii ambao kutimia ni wa William Miller. Mjumbe wa pili kuna kina Joseph Bates, kuna kina Hiram Edson. Kwa hiyo hawa watu ndio walioingiza elimu hii kupotosha kweli ya Mungu. Shetani anafanya kazi kutumia akili, akitumia watu, utaweza kuelewa. Kwa hiyo Mrs. Oaks pamoja na binti yake Lael walianza kuitunza sabato ya siku, walianzisha kusali siku ya Jumamosi, walijipatia kundi na hatimaye kuanza kuenea. Mrs. Oaks alikuwa ni raia wa Kimarekani. Kwa unaweza kuona sasa hawa, hili ni kundi, lilikuwa ni jopo. Mwingine alikuwa ni Joseph Bates, na yeye akaja na elimu yake akifundisha kwamba Jumapili ni alama ya mnyama. Je, ni kweli Jumapili ni alama ya mnyama? Ni kweli Jumapili ilianzishwa na Konstantini mfalme wa Roma? Tutaweza kuangalia Biblia. Je, ni kweli? Tutaweza kumwona huyu Konstantini, yeye lini alizaliwa na Mungu alianza lini ibada na wana wa Israeli. Utaweza kutambua vizuri kabisa kwamba elimu ya kusema Jumapili ni alama ya mnyama, ni alama ya mnyama, kwamba watu wote wanaosali Jumapili kwamba ile ni alama ya mnyama, ni fundisho la shetani, na shetani anafanya kazi kutumia watu. Utakuja kutambua vizuri kabisa na utaelewa. Tutaweza kuona sasa kwamba je, ni kweli Jumapili ni alama ya mnyama na ilianzishwa na Konstantini mfalme wa Rumi? Tutaweza kutambua, je, Mungu nani kati ya Konstantini na Mungu aliyeanzisha? Tutaweza kuona ili uweze kutambua uongo wa shetani, jinsi shetani alivyo na mpango wa kuwavuruga watu, kuwaharibu watu, kuwachanganya watu wasiweze kuitambua njia ya kweli. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba njia iendayo uzimani ni nyembamba, nayo imesonga, lakini iendayo upotevuni ni pana, waendao kule ni wengi. Maana yake nini? Maana ya njia? Njia ni Yesu mwenyewe, njia ni neno. Kwa neno linapopotoshwa na mtu, mtu yote anapolipotosha neno, maana yake anakuwa amekuharibia njia, amekutia giza, kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa nini maana ya njia ya Mungu ya kweli? Ni neno la Mungu. Kwa Yesu ni neno. Unapozungumza njia ya uzima, maana yake ni lile neno. Lile neno linapofundishwa kwa usahihi, maana yake ile ndiyo njia ya kukupeleka wapi wewe? Mbinguni. Kwa linapopotoshwa neno, sasa kazi ya shetani ni kuipofusha kweli, ni kuipotosha kweli kwenye akili za watu. Ndio maana unaweza kuona kwamba njia inayoenda upotevuni ni pana, wanaoenda kule ni wengi. Wanaoenda sio wapagani, ni watu wenye madhehebu yao, wenye dini zao. Kwa uweze kujifunza kuelewa kwamba neno la Mungu linapopotoshwa, maana yake kwamba ile njia ya kweli inakuwa imepotoshwa kwako. Sasa kazi ya shetani kupitia watu, kupitia karne hiyo ya tatu mwaka wa 340, kuanzia hapo, maana yake mafundisho shetani aliweza kupenyeza kupitia washirika wake wakiwemo kina Hiram Edson, kina William Miller, kina Mrs. Oaks ambao wanamuita Ellen G. White. Kwa hiyo karibu sana tuweze kuona, je, kweli Jumapili ni alama ya mnyama kama madai ya hawa washirika wa huyu washirika wa William Miller? Karibu sana, Mungu akubariki.